Swali langu ni hivi, je, kwenye Uislamu kuna pete ya ndoa?
Pete ya ndoa, nini hukumu ya pete ya ndoa? Pete ni katika mavazi, haikatazwi. Mwanamume amenunua zawadi, anataka kumpa mke wake siku ya ndoa yao. Kwa hiyo baada ya ndoa amempa mke wake, ima amemvalisha au amefanya nini, ni zawadi, haina tatizo. Simeelewana eh? Lakini inakuwa ina matatizo na inakuwa ni haramu tunapowaigiza wasiokuwa Waislamu kuvalishana pete katika ukumbi, katika kadamnasi ya watu, kubusiana, kukumbatiana, kucheza mziki, yote ni haramu katika Uislamu. Mume ampe pete mke wake, sawa? Asiko chumbani, akitoka pale anakwenda kukutana naye chumbani, amtolee ampe chumbani peke yake. Sasa amtolee katika kadamnasi ya watu, amevaa sijui lile veli la harusi, amepambwa, ametengenezwa. Wako wanaume na wanawake wamejazana ukumbini, makamerameni wamejaa pale, alafu anavishwa pete, alafu inakatwa keki, alafu analishana mbele za watu. Hii sio utaratibu wa Kiislamu, haipo katika Uislamu. Kwa hiyo msichana wa Kiislamu usije ukakubali kuolewa ndoa ya aina hiyo. Umeelewana eh? Ndoa hiyo ya Kiislamu yenye stara ndani yake.
Swali langu ni hivi, je, kwenye Uislamu kuna pete ya ndoa?
Pete ya ndoa, nini hukumu ya pete ya ndoa? Pete ni katika mavazi, haikatazwi. Mwanamume amenunua zawadi, anataka kumpa mke wake siku ya ndoa yao. Kwa hiyo baada ya ndoa amempa mke wake, ima amemvalisha au amefanya nini, ni zawadi, haina tatizo. Simeelewana eh?